Sisi kama wakuu wa vyombo tumekuja huku Mtwara kwa kujifahamisha na mpaka wetu, na tumekuja kujifahamisha kuona hali ya ulinzi, hasa kufuatia matukio yaliyotokea kwa mwenzetu, jirani zetu Msumbiji. Matukio yale kidogo yamestua na ni matukio ambayo kwa kweli yanaweza katokea hata kwetu. Kwa ni vizuri na sisi kujifahamisha, tulishajipanga kuimarisha mpaka wetu wakati wote, lakini nasi sisi kama wakuu wa vyombo ni vizuri kujifahamisha, kuona vizuri mpaka ulivyo kutoka angani na ardhini. Hilo ndio lilikuwa tumeijia kuliona tu kama tumejipanga vizuri au hatujajipanga vizuri. Kama hatujajipanga vizuri, namna gani tuimarishe. Basi mimi wito wangu kwa wananchi ambao tuko huku, kwanza tumechanganyikana sana. Kuna watu wameoleana, wana ndugu zao upande wa pili, wana ndugu zao upande wa huku nao. Kwa hiyo ule mwingiliano unaweza ukawa unasababisha vile vile mvurugano. Tunachowaasa tu wa Tanzania kwamba tuwe makini, tupeane taarifa ambazo zitatuwezesha kuimarisha zaidi usalama wetu. Tuwe wazalendo, kwa sababu hii ni nchi yetu. Hatuna sehemu nyingine ya kusema tuna nchi mbadala. Nchi ni hii ya kwetu. Kwa hiyo lolote lile ambalo litaonekana la kuathiri usalama wetu, ni vizuri kabisa kutupa sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama ili kukabiliana na hiyo hali.